Ningependa kuwafahamisha ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta katika siku kuu ya madaraka ambayo itaweza kufanywa hapa katika kaunti ya Kisumu atakuwa na mgeni rasmi, na mgeni wake atakuwa ni Rais wa Burundi anayefahamika kama Rais Evariste Ndayishimiye ambaye ataingia hapa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 35.
What?
Ambayo itakuwa ni tarehe 35.
We?
Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
Ni aje watu wangu, karibuni kwa The Dose, na leo The Dose tunaanza na
Embarambamba.
Sasa transformer ya Mwenyezi Mungu ilipatikana iki
Maajabu.
Hadi Ezekiel Mutua akaingilia kati na kusema Embarambamba umeruka mipaka. Lakini inaeleweka, juu msee amezoea kurukaruka, so anaweza ruka anything.
Chai.
Na juu ya hiyo story, chairman mwenyewe wa gospel artist akajitokeza na kusema,
Mimi nataka kuaddress nini maneno ya Embarambamba. Number one, Embarambamba hajawahi kuwa msanii wa gospel. Embarambamba hajawahi okoka. Embarambamba hajawahi mpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Embarambamba ni mwanabiashara. Embarambamba nimeambiwa na nimeconfirm kutoka Kisii kwamba nyanya ya Embarambamba alikuwa mchawi. So Embarambamba alikuwa anapenda nyanya yake na akakufa, na Embarambamba akalia sana. So Embarambamba akabeba tabia za nyanya yake zenye alikuwa anamfundisha venye uchawi unafanywa, kuning'inia kwa miti, kupanda juu ya maroofs za nyumba. Embarambamba akafikiri ni talent. So akakuja akaanza kufanya kwa nyimbo za Mungu ambazo ni uchawi.
Wakenya wamenihukumu, Wakenya wamenitusi, mafansi wangu wamekasirika, wengine wanasema mimi ni saitani, sio kuokoka. Lakini kitu nataka ni ugundue Wakenya, hii video kabla huja comment, angalia the statement of the song. Song inasema umetoa hii ujinga ya kufanya fanya vitu ya upuzi wapi? Umesahau Mungu kwa msalaba.
By the way, celebrities are not your role models. Sikizeni hapa.
Wakenya, nataka munisikize na munisikize vizuri. Celebrity sio baba yako, celebrity sio mama yako, celebrity is not your brother. Wachana na maisha ya watu wengine. Hii kiereere mnataka kujifanya nyinyi ndio judge, jury. Tumechagua CJ juzi tu, Martha Koome. Hukuchaguliwa. Kazi yako ya kwenda kujudge judge watu kwenye wamefanya social media, ulipita which bar ukakuwa advocate of the high court? Don't be silly. Wakenya mmekuwa na tabia, na tukianza na Deputy Jesus kukuja hapa kusema oh, I'm embarrassed. Who asked you to be embarrassed on someone else's behalf? Ule sio mtoto wako, sio ndugu yako, sio baba yako. Munasumbukana nini tafadhali Wakenya? Leave people to live their lives the way they want.
By the way, sahii Wakenya wamezoea president vibaya sana.
Jameni.
Mimi naona si vizuri.
Ni juzi tu kuna mmoja alikuwa anafanya nini, sijui alikuwa anafanya nini.
To be bold, ambitious sana, kila mtu na mambo yake.
Then hii wiki kuna mwingine amejitokeza kwa barabara.
Ona wanashika huyu sasa wanamsikia nini? Karibu
Ama hiyo ndo kusimamisha rege.
You're being funny.
Guardian Angel na yeye alionekana akiproposia mrembo wake wa 51 years na yeye ako 31 years. Mapenzi.
Then nikimalizia nataka niwache na Champions of Europe.
The honor of lifting the Champions League trophy. Chelsea, for the second time in their history, are kings of Europe.
Tafadhali subscribe.